بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Leo بإذن الله تعالى tutaanza babu ما جاء في كثرة الحلف. باب ما جاء في كثرة الحلف أي من النهي عنه، Makatazo yaliyokuja kutukataza kutokamana na wingi wa kuapa, kukithirisha kiapo na yamini. Walhalifu bifathi alhai wa kasri lam alyaminu, kula yamini au kiapo. Munasabatu hadha albab likitabi tauhid, munasaba kutajwa huu mlango katika kitabu tauhid, anna min kamali tauhid ihtiram ismi Allah wa adam imtihanihi bikathrati alhalif. Katika ukamilifu wa tauhidi ya mja kuheshimu jina la Allah azza wa jalla na kutolidharau na kulitweza kwa wingi wa kuapa, lianna dhalika yadullu ala alistikhfaf bihi wa adam at-ta'zim lahu, kwa sababu kitendo cha kukithirisha kiapo ni dalili ya mtu kuwa ni kama anadharau jina la Allah subhanahu wa ta'ala na kutoliadhimisha jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Yani sio kitu kidogo wallahi. Kuna laghu yamin ambalo ni jambo huwa mtu hakulikusudia katika mazungumzo yake, yaja wala hakusudii yamini. La yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum. Kwa mfano katika mazungumzo tuweza kuzungumza kusema wallahi sijui, wallahi sijui jambo fulani kadha. Hiyo haisabiki kwa nini ni yamini, sababu si jambo ambalo mtu amekusudia katika moyo wake kuwa ni kiapo, lakini kuna ile yamini ambayo amekusudia ndani ya moyo wake kuwa mimi sasa naapa, akawa yuapa kwa jina la Allah. Huu wingi wa kuapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha nao, sababu ni dalili ya kuonyesha kuwa yule mtu hajaliheshimu jina la Allah subhanahu wa ta'ala vile inavyostahili kuheshimiwa jina la Allah. Qala rahimahullah wa qawli Allah ta'ala wahfadhu aymanakum. Qawli yake Allah jalla wa azz asema wahfadhu aymanakum, na hifadhini yamini zenu, mchunge yamini mnazoziapa. Wahfadhu aymanakum ay la tahlifu, msiape na kukithirisha viapo. Ay min an-nahi au afwan la tahlifu, wa qila la tatrukuha bighairi takfirin. Na wengine katika wanaovyuoni wanasema wahfadhu aymanakum bimaana msiwache yamini zenu bila kutoa kafara, bimaana ikiwa mtu ameapia jambo kisha akaona kinyume chake, basi atoe kafara kwa ile yamini atakayoapa. Na kafaratul yamini imetajwa katika suratu Al-Maida, fakafaratuhu It'amu 10 masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba faman lam yajid fasiyamu 3 ayyam dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum. Kisha ndio ikaja wahfadhu aymanakum. Kwa hivyo atalisha maskini 10, au ana khiari atawavisha maskini 10, maana atawavisha nguo, kama anunue kanzu 10 awape maskini, au atawachilia mtumwa huru. Hapa katika hivi vitatu ana khiari. Ikiwa atakosa ndio kufunga siku 3. Kwa kuna baadhi ya watu moja kwa moja kimbilia kufunga siku 3. La, lisha maskini 10. Maadamu una uwezo lazima ulishe, au wavishe maskini 10, au wachilie mtumwa huru. Haya matatu sasa ndio na khiari. Ikiwa haya matatu huyawezi, hapo ndio yaja faman lam yajid fasiyamu 3 ayyam, hapo ndio atafunga siku 3. Kwa msiwache yamini zenu bila kuzitolea kafara. Hii ni mojawapo wa tafsiri. Waqila la tahnathu ay iltazimu bil yamin, tekelezeni yamini zenu, msiwe mtaapa kisha katika kuapa kwenu msitekeleze yamini zenu. Wallahi jambo fulani nitakufanyia, kisha mtu akawa avunja ile ahadi katika kuahidi na kiapo ndani. Kwa mtekeleze yamini zenu. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الحلف منفقة للسلعة ممحقة للكسب. الحلف بفتح الحاء وكسر اللام، وحاء iliyo فتحة na lam iliyo kasra. Alhalifu maana yake ni alyaminu, kiapo. Wallahi, billahi, tallahi, kiapo ndio alhalif. Mtume sallallahu alayhi wasallam alhalifu, hiki kiapo hiki, manfaqatun lisil'ati, manfaqatun bifathi almim walfa, manfaqa maf'alatun min an-nafaq bifathi an-nun, an-nafaq wa huwa ar-rawaj, kunoga lile soko. Bimaana ukitumia kiapo utauza sana. Wallahi hii ninanunua shilingi 20, mimi nakuuzia shilingi 25 tu, na ujue hapo sihesabu transport, napanda gari nikafika kule nikarudi, wallahi alazim sipati isipokuwa shilingi 5 tu hapo. Atanunua nunue Muislamu hapo hapo, ile Muislamu atakuamini, atanunua. Mtume sasa alhalifu manfaqatun lisil'ati bikasri sin ay almataa, ukiapa utauza sana, lakini mamhaqatun bifath almim walha, mamhaqatun min almahqi wa huwa an-naqs walmahw, lakini ujue upande wa pili yapunguza na kufuta, mamhaqatun lilkasbi, yani lilbaraka. Utauza sana kwa kuapa, lakini ujue Allah subhanahu wa ta'ala ataondoa baraka katika kile unachokiuza, kwa sababu umetumia jina la Allah katika uongo na katika kutaka kuiuza bidhaa yako. Watu watakuamini na kukubali maneno yako kwa kuwa waapa kwa jina la Allah, lakini ujue umejiondolea baraka katika kile unachokiuza. المعنى الإجمالي للحديث. قال العلامة الفوزان حفظه الله: يحذر صلى الله عليه وسلم من التهاون بالحلف وكثرة استعماله لترويج السلع وجلب الكسب. Mtume صلى الله عليه وسلم katika hii hadithi atutahadharisha kutokamana na kufanya hili jambo nsahali, mtu akadharau hili jambo la kukithirisha kuapa, kutumia kiapo sana ili biashara yake Zile bidhaa zake ziweze kuenda haraka na kumletea chumo la haraka. Fa innal insana idha halafa ala sil'atin annahu u'tiya fiha kadha wa kadha au annahu ishtaraha bikadha wa kadha kadhibun, faqad yadhunnuhu almushtari sadiqan فيما حلف عليه فيأخذها بزيادة على قيمتها تأثرا بيمين البائع، وهو إنما حلف طمعا في الزيادة فيكون قد عصى الله فيعاقب بمحق البركة. Mtu aweza kuapa katika bidhaa anayoiuza. Kwa mfano, amekuja mtu kununua, akamwambia mimi hii nitakupa shilingi 1000. Wallahi ankuja mtu kabla yako na 1500 sikumpa, nitakupa wewe na 1000. Wallahi sasa hivi tena, hata si kitambo, nafikiri mumpisha hukumu na jamaa hivi ifanya hukumu na jamaa mpishana hivi, sikumwona, basi nitoka hapa hapa sasa hivi 1500 mmekataa, nikukubalie wewe 1000. Sasa hii 2000 tu unazo 2000 weka. Wallahi sasa hivi namrudisha mtu 1500. Basi yule yalla basi takupa 1800 alete. Kumbe zile 800 zote mfaida zile. Na pengine angeuza ile 1000 ile angepata pia ndani yake faida. Sasa ukiapa wewe mara moja utauza. Au akasema wallahi mimi nimeinunua bei kadhaa na naiuza bei kadhaa. Yani bimaana sitii faida kubwa kwako. Si ajabu akakwambia hii ni ile najilipa tu transport yangu, nilipanda gari nikaenda mahali fulani kuchukua hii bidhaa nikarudi, imekaa hapa sasa, sina faida na wallahi alazim nipe tu hiyo bei, wala sipati chochote juu yake. Bas yule anayenunua humdhania kuwa ni mkweli kwa kuwa ameapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ataichukua ile bidhaa kwa ziada ya ile kima yake ya kawaida, kwa kuathirika na nini? Na yamini na kiapo cha yule mwenye kuuza. Na sote tufahamu kuwa anayeapiwa kwa jina la Allah atakikana aamini. Waman hulifa lahu billahi falyasduq waman lam yasduq falaysa min Allah. Ikiwa hutosadikisha yamini, basi Allah yuko mbali na wewe. Kwa Muislamu yeye aadhimisha jina la Allah. Kwa mtu akiapa wallahi, khalas, maadamu umeapa kwa jina la Allah. Lakini usifikirie ni mjinga, ujue Allah subhanahu wa ta'ala yajua ukweli wako na uongo wako. Kwa mtu ukamwona ameapa akazidisha kima, ameapa tu kwa tamaa aliyokuwa nayo ya kuzidisha ile bei. Kwa hivyo kwa kitendo kama hiki amemaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Iqabi yake ni kuwa Allah ataondoa baraka katika ile bidhaa aliyoiuza. Wewe ukiona kwenye macho yako unaona wapata nyingi, si ndio? Lakini ukweli wa mambo ni kuwa zile nyingi zile ulizozipata hazina baraka yoyote. Ndio ukamwona mtu hajui namna vile zile pesa zake zinavyopotea mara moja, hakuna baraka katika mali yake. Na mwingine akawa na kichache, lakini Allah akajalia baraka ndani yake. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi at-tahdhira min isti'mal alhalif لأجل ترويج السلع وبيان ما يترتب على ذلك من الضرر. Katika hii hadithi ndani yake mna kutahadharishwa kutokamana na kutumia kiapo kwa ajili ya mtu kuuza bidhaa yake ili bidhaa yake iende haraka, na pia tubainishia madhara yanayopatikana kwa mtu kufanya kitendo kama hicho. Kwa mtu asione ni kitu cha mchezo, ataapa kwa jina la Allah, auze, anunue, basi. Na watu kama wasi katika kuuza tu, hata katika kununua pia. Akienda kwa yule anayeuza pia yuweza kumwambia wallahi kuna mtu ananiambia ataniletea kutoka China, Wataka nitanunua kwako, utaki nitabadilisha mtu bwana. Bwana, namrudisha mimi kwa sababu namwambia tuna ihsani kubwa mimi na wewe. Kwa hiyo punguza, ama sivyo wallahi la, kumbe mrongo anunua na kuapa, auza kwa kuapa, na hao wako wengi kweli kweli leo. Na mara nyingi ukienda kwa mtu, wallahi kwa hisani zako usiape, nitaondoka hapa sasa hivi. Manake wewe wataka kujiondolea baraka. Wewe niambie tu bei gani basi. Si lazima kama unigonga sawa, kama ndio bei yake sawa, shauri yako na Mungu wako. Ya nini ujitie kwenye dhiki? Mwambie waziwazi, usijitie kwenye dhiki bwana. Nyumbani kuna watoto, kuna mke, kwa nini uondoe baraka katika faida yako? Wewe uza tu pale. Ikiwa umenigonga ushanigonga, ikiwa uniuzia sawa sawa ushaniuzia sawa sawa, ya nini wape? Usiape katika biashara. Mkataze mtu kitendo kama hicho, kibaya sana. Kila saa kutumia kiapo katika biashara. Wako watu kama hawa wengi tu katika mujtama, wal billah. Ma yustafadu min alhadith. Miongoni mwa faida zinazopatikana katika hadithi hii ya kwanza, at-tahdhiru min isti'mal al-halif liajli tarwij as-sila' لأن ذلك امتهان لاسم الله تعالى وهو ينقص التوحيد. Tahadhari kutokamana na kutumia viapo kwa ajili ya kuuza bidhaa yako, kwa sababu kitendo hiki ni kudharau jina la Allah subhanahu wa ta'ala, na ni upungufu mkubwa katika tauhid, pungufu sana. Kuna watu wafikia hadi jina la Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuapa akasema urongo wala hajali. Na upande wa pili, haswa katika hawa ahlul bid'ah, akiambiwa aape kwa jina la walii fulani ataogopa, bali hapo hapo atatamka ukweli. Wako watu wa aina hii, na hii yaonyesha wazi kuwa wamaadhimisha yule walii kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Imam As-San'ani rahimahullah ta'ala akalitaja hili katika kitabu chake Tathhir al-I'tiqad, na akataja hatari yake, huenda ikampelekea mtu katika shirkun akbar itakayomtoa katika Uislamu, ikiwa yule anayemwapia katika mawali amaadhimisha zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yaweza kumpelekea mtu katika shirkun akbar, wal billah. Yani mtu imekuwa ni sahali kwake yeye kuapa kwa jina la asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala akawa mkweli, lakini akiapa kwa jina la Allah sahali kusema urongo. Na hawa wapo, sallallahu alaihi wasallam. Na huu ni upungufu mkubwa katika tauhid. ثانيا بيان ما يترتب على الأيمان الكاذبة من المضار. Tubainishiwa madhara makubwa yanayopatikana natija ya viapo vya uongo. Kuna watu wajulikana ni waongo, hata akakuwa pia wallahi billahi tallahi, ujue ndio yuanza kukutengeza hapo. Mrongo mkubwa, Muislamu mrongo. Na wengi katika hao wanawapapa wallahi kila saa wallahi alazim wallahi, ujue huyo ana mambo yake, ana mambo yake. Mara nyingi wanafanya istighfaf na kiapo huwa kuna uongo ndani yake, wal billah. Sasa ajua huyu Muislamu hawezi kunirudisha nyuma mimi nikiapa, basi. Kama mwizi umshike kisha umwambie hebu hapa, kama kwambia ushaniwata, huyo nda zangu, wallahi sikuiba, huyo enda zake, wala hajali. Wako watu wa namna hiyo. Kwa mtu achunge sana, kwa sababu madhara yake ni makubwa mno, jambo la kuapa kisha mtu akawa mrongo ndani yake. أن الكسب الحرام وإن كثرت كميته فإنه منزوع البركة لا خير فيه. Chumo la haram hata likiwa ni jingi mno, hakuna baraka ndani yake.
wala hakuna khairi ndani yake. Meona wangapi katika watu ambao ghafla tu mtu ambadilika, amekuwa na mali nyingi, pengine afanya biashara fulani ya haramu, mchezaji kamari, muuzaji pombe au madawa ya kulevya auza. Sasa hivi tu ghafla waje kumkuta auza vitu vya ajabu ajabu hivyo, amegeuka hali yake. Lakini mali kama ile haina kheri, haina baraka. Waangalie wanavyoishi, waangalie hao wenye kupata mali kama hizi za haram, namna wanavyoishi na dhiki. Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati ad-dunya watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Tizama hawa wana mali nyingi, wana watoto wingi. Allah subhanahu wa ta'ala sema fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum, kuwa wana watoto wengi, wana mali nyingi, kusikushangaze wewe ukaona ni kitu kizuri walichonacho. Allah aeleza siri hapa, asema inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Hivi kumbe kuna watu ambao wana watoto na wana mali wamepewa na Allah, kazi yake wale watoto na mali ni kumwadhibu yule mtoto. Na wallahi tumeona watu waadhibiwa kwelikweli na watoto wao na mali zao. Wangapi adhab hapa duniani, hana raha na yule mtoto wake aliyemzaa. Na huku ukitizama mali yake, mara patikana dhiki hii, mara patikana dhiki hii. Ikiwa ni mtu ambaye chumo lake ni la haramu, basi ajue ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa ni mtu ambaye chumo lake ni la halali kisha apata mtihani, basi ni mtihani, Allah atakumnyanyua daraja yake. Saa nyingine yatokea, si lazima kila anayepewa mtihani kwa watoto wake na mali zake itakuwa ni adhabu, la. Sisi tunazungumzia hawa ambao chumo lao nini? Haramu. Na ili usipate tabu na mtoto wako kukuasi, kuwa na ikhlas unapowalea watoto wako. Maana yake nini? Kuna baadhi ya watu wana dhiki kweli kweli na watoto wao. Kwa nini? Amona mtoto amemlea mpaka mkubwa mkubwa, mbona hanifai mimi, wamfaa yule, maana hanifai hivi. Wewe kuwa na ikhlas, mlee yule mtoto kwa misingi ya kidini na dini ilivyokuelekeza. Umemsomesha dini yake, umemwelekeza katika usawa. Huko mbele huko, ikiwa yule mtoto atabadilika na kukufanyia wewe uovu, asikupe wewe haki yako, ihtasib al-ajr 'inda Allah. Wewe hukufanya kwa ajili yake, umfanya lillah. Kwa hivyo wewe umenilipa wema wangu, kunilipa wema wangu, hiyo si muhimu kwangu. Ukinilipa ule wema nilokufanyia ni kheri kwako. Usiponilipa ule wema nilokufanyia, basi mimi nitalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sikufanya kwa ajili yako. Wallahi moyo wako utapata utulivu wa ajabu sana. Hakuna zaidi ya Nuh alayhi salatu wassalam, mtoto wake amkufuru, mtoto wake alimzaa amkufuru, wakana min alkafirin, alikuwa ni katika wale waliomkufuru Nuh alayhi salatu wassalam. Nani atakuwa ni mbora kuliko mtume wa Allah katika malezi? Tuna hakika hakufanya upungufu wa aina yote katika malezi yake. Lakini khalas, maadamu mimi nimekulea kisawasawa, nimekusomesha dini yako, nimekusomesha kile unachokihitaji katika dunia yako, nishakufikisha nilipokufikisha, ukasahau wewe kama una mzazi wako ambaye atakikana umfanyie wema, basi si muhimu kwangu hilo, maadamu najua kuwa nilichokifanya nitapata malipo yake mbele ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Itakupa utulivu wa roho mzuri sana. Kwa wako katika watu ambao mali zao ni nyingi, watoto wao ni wengi, lakini la khaira fihi, hakuna khairi ndani yake. Mtu ana uwezo mkubwa lakini hakuna khairi ndani yake. Haikumzidishia isipokuwa kibri kwa wenzake, haikumzidishia isipokuwa kuzidi kula haramu bila ya kujali, haikumzidishia isipokuwa maradhi wengine upatwa. Yote hii ni ukosefu wa baraka katika ile mali aliyokuwa nayo. Na wako ambao Allah amewafungulia katika dunia, mali yao ikawa ni sababu ya wao Kunyanyuliwa daraja peponi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda. Nani aweza kuamini kuwa mpaka leo, mimi nilikuwa nikiona ile picture kwenye WhatsApp nikifikiria ni Photoshop, maana siku hizi uongo hauishi, kuwa kuna jumba kule Madina limeandikwa Ona Uthman ibn Affan, Kiingereza, Al-Malik Al-Khalifa Ar-Rashid Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Wallahi naona na macho yangu, kumbe kuna majumba mpaka leo ayamiliki Uthman ibn Affan sahaba. Wacha majumba na mashamba mpaka leo, mashamba ya tende, kila mavuno yanapopatikana yaenda kugawanyizwa kwa maskini, aramila, watu wanaofunga katika haram ya Makka na Madina. Hebu wewe wafikiria huyu mtu radhiallahu anhu ana thawabu kiasi gani miaka karne zote hizo mpaka leo. Ana akaunti yake ambayo kazi yake kusaidia watu tu, na yeye mwenyewe ashafariki zaidi ya miaka 1400 huko nyuma, na bado mpaka leo mali yake, kwa sababu walichuma mali ya halali na wakaitumia katika njia ya Allah, na Allah akaibariki mali yao. Na mifano kama hayo utayapata. Kwa hivyo si wingi, ni baraka katika kile ambacho Allah amekuruzuku. Mtu aweza kuwa na kidogo lakini kikamtosheleza, na mtu akaona kingi akakiona bado ni kidogo, kwa sababu ya kukosa nini? Baraka. Hivyo waweza kuamini mtu aenda kwa kinyozi anyolewa kwa mfano shilingi ya Kenya 100,000, eti enda kunyolewa, na wewe enda sijui kwa Boys to Men sijui wapi hapo shilingi 50 tu, 50 yako kitu kishanyolewa, kama tena pengine chako kikaketi smart kabisa kuliko yeye. Kuna hani kule, lakini ndio hivyo zinavotoka. Kwa sababu gani? Sababu haram, pengine amechuma kwa haram, kwa hivyo yatoka hivi haraka haraka, akimaliza pale, akimaliza pale, wala hana utulivu katika ile mali anayoipata. Kwa mtu achunge njia ambayo apata mali yake iwe ni ya halali. Allah atakubarikia katika kile kichache ambacho ni halali, na sio kile ukitafuta halali kitakuwa kichache. Ile ile halali ukitafuta Allah aweza kupa nyingi sana katika ile ile halali, maadamu umeitafuta kwa njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuelekeza na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, Allah ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.